Moja ya stori ambazo zilitrend sana hivi karibuni ni pamoja na kinachoendelea kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny. Toka wawili hawa wameanza kuvurugana pale Harmonize alipotoka kwenye lebo ya WCB na kuwa msanii huru akijitegemea mwenyewe, maneno yalianza kuibuka sana, wakaanza kutupiana vijembe, maneno yakawa ni mengi sana, mara huyu anatoka na huyu, mara huyu anatoka na huyu, mpaka kupelekana polisi kwa sababu ya wanawake. Yani mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, na wamekuwa wakipeana vijembe mno, wewe hujui, mimi najua, mara sijui wewe unaimba pombe, mimi siimbi pombe. Yani kila mmoja akawa na mtupia mwenzake lawama na matusi kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Hii ikapelekea hata wasanii wao ambao wanawasimamia, kwa mfano huyu Ibra wa Harmonize, na yeye akaingilia kati akawa anamrushia mabomu huyu ambaye anaitwa Rayvanny. Kule pia Mac Voice naye pia akawa anarusha mabomu upande wa pili huku wa Harmonize. So kwa kuna kama kavurugu fulani hivi kanaendelea kati ya pande hizi mbili. So ikawa na mjadala mrefu sana. Mwisho wa siku baadaye Harmonize alimunfollow huyu wa kuitwa Rayvanny, kwa maana ya kuacha kumfuatilia kwenye mitandao ya kijamii na kuona chochote ambacho anakiposti. Lakini pia Rayvanny naye alikuwa amemfollow Harmonize akaacha, akawa amemunfollow, mambo yakawa yameenda hivyo. Sasa mambo yakazidi kukua na hivi karibuni pia ukaibuka tena uhasama, wakatupiana maneno makali kweli kweli, tena ikawa wazi kabisa hadharani, mpaka mengine ni ya ndani kabisa. Watu wanasema hawa jamaa hili bifu mbona linaelekea kubaya sana, mbona kama sio ushindani wa kimziki tu. Mambo yakawa ni mengi kweli kweli. Lakini baadaye tukaona Harmonize amefanya kazi na Feza Kessy ambapo alikuwa ni video vixen wake, na baada ya kufanya vile siku mbili tatu mbele tukaona Rayvanny kamchukua yule Feza Kessy, wamekuja naye kwenye event ya Mario. Watu wakajiuliza ina maana kuna mchezo gani ambao unaendelea? Huyu mara anaenda kwa huyu, huyu anakwenda kwa huyu, kwa sababu ilifikia hatua kiasi kwamba hata ukiwa rafiki wa mtu fulani, basi kwa mtu fulani hautakuwa rafiki. Kwa mfano Rayvanny labda ni rafiki wa Baba Levo, basi Baba Levo hawezi kuwa rafiki wa Harmonize by any means, atakuwa ni adui yake, atamtukana. Kwa hiyo watu wakaanza hata kuwa na pande, huyu na chawa wake, huyu na chawa wake. Ukichokoza huyu, huyu anarusha mabomu chawa wake, anamrushia huyu, hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa kuna uhasama mkubwa sana. Lakini sasa taarifa njema ni kwamba inaonekana wameona tunakoelekea ni kubaya, kwa sababu mbona sasa hivi kila mmoja anaendelea na maisha yake. Tulikuwa WCB tumetoka. Sasa hivi hatuko chini ya mtu, kila mmoja anasimama kivyake. Kama pesa napiga, mimi napiga. Huku napata madili Rayvanny, mara sijui dili la kupata kutangaza bia, umeona, mara sijui kutangaza kampuni ya kubashiri michezo. Huku ukija kwa Harmonize anapata show, juzi alikuwa Kenya, Rwanda na hivi karibuni anatarajia kwenda Marekani. So maisha yanaendelea, kila mmoja anapiga pesa kivyake. Kuna haja gani tena ya kuendeleza mabifu, kutupia na maneno? Alichokifanya Harmonize, kamfollow upya huyu Rayvanny, fresh kiroho safi. Baada ya hapo tukarudi upande wa pili tena, huyu ambaye ni Rayvanny kaamua na yeye kumfollow Harmonize. Kwa hiyo kuhusiana na lile swala la kutomfuatilia mwenzake kazi na nini kuona kwenye mtandao wa Instagram wamelifuta. Kwa hiyo tunakoelekea ni kuzuri, pengine baadaye tutaona watafanya hata collab tena pamoja, lakini pia watashirikiana hata kwenye kazi nyingine pamoja. Kama startup yao imeanza kwa hivyo, uhusiano wao umeanza kurejeshwa taratibu kwa namna hiyo, basi pengine tutarajia kuona makubwa yanakuja kati yao. Bwana, hii ni Msasa Online, subscribe hapo kwa ajili ya story nyingi zaidi. Kikubwa mziki wetu uende mbele, au sio? Asante.